Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi na msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Kahama, wapendwa mababa mavikari, wapendwa mapadre, mapadre wapya kwa namna ya pekee, wapendwa mashemasi, watawa wa kike na wa kiume na taifa lote la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu nikimshukuru Mungu tunaposherekea matunda ya malezi, nikiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kuita vijana katika kanisa la Mungu, na kwa sababu hiyo tunahitaji kuendelea kuwasindikiza katika ujumla wake. Kauli mbiu ya upadre wangu inatoka Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 19 inayosema, najiweka wakfu ili watu wapate kutakaswa katika ukweli, na ni mrejesho wa kilio cha Mwenyezi Mungu anayesema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunaposherekea malezi na matunda ya malezi, niliona kwamba tunalo hitaji la kuangalia mustakabali mzima wa malezi kwa ajili ya mapadre na watawa. Nilimwomba Roho Mtakatifu atunge mimba ya elimu na maarifa ndani yangu ili niweze kutoa mchango wangu kadiri ya ari na shauku yangu ya kuwatakasa watu katika ukweli. Na katika hilo nimeandika kitabu kinachohusiana na malezi, na kitabu hiki kinaitwa Malezi Msingi na Majiundo Endelevu kwa Maisha ya Wakfu na Upadre. Lakini pia nimegusa fursa iliyopo katika kuwalea vijana na changamoto zilizopo. Ninatambua ya kwamba katika ulimwengu huu wa utandawazi wenye viashiria vya ukana Mungu, tunayo makundi matatu ya vijana wanaotaka kuingia kwenye miito hii mitakatifu. Kundi la kwanza ni wale wenye wito wa kweli, kundi la pili ni wakimbizi au wanaotafuta mahali salama pa kujificha, na kundi la tatu ninawaita ni wasakatonge au watafuta ajira au wachumia tumbo. Sasa makundi haya matatu yanaleta changamoto nyingi hasa kwenye malezi, na ndiyo maana nikamwomba Mungu atusaidie tuweze kuona namna ya kuliandalia kanisa watendakazi walio bora, waaminifu, waadilifu na watakatifu. Nilimshirikisha Baba Askofu Ludovick Joseph Minde kuhusu dhamira hiyo ya kuandika kitabu, na ninapenda kumshukuru kwamba alipokea ombi langu na akakipitia kitabu hicho na kukiandikia neno. Basi leo nilikuwa ninamuomba kama ataridhia nimuoneshe kitabu hicho ambacho tumekwisha kukichapisha, na akiridhia basi aweze kukibariki kiwe ni chakula lishe roho kwa ajili ya taifa la Mungu, tuweze kukipata sisi wote. Na baada ya kukibariki vitapatikana pale nje kwa wale wanaovihitaji. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi Padre Innocent, tunapenda kukushukuru kwa kazi nzuri. Bila shaka anapenda pia tumpongeze kwa kazi nzuri anayofanya. Tumpongeze. Sasa huyu pia, kwa hiyo nataka nifanye nini sasa?
Naomba ukibariki na
Sasa vitabu vya kubariki ni vingi. Mapadi wanaandika sana, nitavibariki vingapi? Kwa hiyo basi kwa vile ni vikari wa watawa, ni vikari wa watawa jimbo, na kwa kweli anajitahidi sana. Niko chuo kikuu lakini anaandika sana. Tunakushukuru padi kwa jitihada zako za kuandika. Sisi mapadi hatuandiki sana, wala unatupa mfano mzuri. Uendelee kuandika, na kwa kweli nimekuja nimesimama kwa ajili hiyo ili tukupe nguvu na tukupe yani tukwambie endelea kuandika vitabu vingi zaidi. Kwa hiyo tunakibariki, basi njoo hapa katika tukibariki. Halafu mnaniuliza kwamba napo kwenye mahubiri naposema Wasakatonge ni wanani? Nasoma mavitabu yake huko. Ana materminology ya ajabu ajabu. Wasakatonge mkisoma huko mtapata. Na ni watu wa hatari pia, lakini kwenye malezi lazima tuangalie sana. Sasa tufanyeje? Tubariki. Mungu Mwenyezi uliye asili ya baraka zote za mbinguni na duniani, tunakuomba upende kumbariki huyu padi wetu Innocent anayejitahidi sana kuandika vitabu vizuri vya kiroho na vya malezi. Bariki na kitabu hiki ili watoto wako watakapokuwa na visoma waweze kuelewa malezi, majiundo ya upadi zaidi, na hivi waingie katika Upadi na katika maisha ya utawa, wakiwa wanafahamu wanafanya nini, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Barikiwe mwenyewe, tengeneze vitabu vingi zaidi. Nenda na amani ya Kristo.
Nimkaribishe kwa heshima Mhashamu Baba Askofu kwa neno lake, na baada ya neno hilo atatupa baraka.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni neno la shukrani kwa Mungu Mwenyezi kwa maajabu aliyotendea siku hii ya leo. Tulipoingia kanisani asubuhi hatukuwa hivi. Tumeingia na mashemasi 13, sasa tunatoka na mapadi 13. Muujiza wa ajabu umetendeka huku ndani. Tunapenda, hatuna maneno mengi, hatuna lugha wala usemi unaotosha kueleza makuu ya Mungu. Tunataka tu tumwambie asante. Tumpe Mungu sifa na shukrani kwa hilo. Tunawashukuru mapadi kwa malezi yao bora wa aina zote tu, kuanzia huko parukiani, seminarini, wakuu wa mashirika, wakurugenzi wa miito, watawa, kwa sala zenu za usiku na mchana. Leo tumepata, ni kutokana na juhudi zenu na sala zenu. Tujipongeze. Hapo pia napenda nimtaje na kumshukuru sana Padre Fulgence Sangawe. Nilimwomba atembee na vijana wakati wa maandalizi yao ya retreat ya ushemasi, na tena upadi nikamwomba amalizie kabisa, maana walikuwa ni wale wale, wameongezeka tu wale wa mashirika. Asante sana Padre Fulgence, tunashukuru sana baba. Tunapenda kuwashukuru wazazi. Wazazi, yaani hapa mnapoona haya matunda hapa mbele ni kutokana na wito wenu wa ndoa, wito wa familia, uaminifu wenu katika ndoa, katika familia, sala, imani, sadaka. Mito ya upadi na utawa inasaliwa huko kwenye uvumilivu, kwenye wito wa ndoa, wa familia, kwenye sala, kwenye imani, kwenye kulea. Sasa ndio tunaona haya matokeo hapa. Wazazi tunawashukuru sana, ni matunda yenu haya, asanteni. Makofi na vigelegele kwa wazazi. Sasa padi mkurugenzi, huyu mkuu wa shirika, wakuu wa mashirika walipokuwa wanatangaza hawa vijana wanaenda wapi, kidogo imenigusa kwa kweli. Wanaenda, wengine wanakwenda Argentina, wengine Colombia, mbali kabisa. Argentina nje ya Baba Mtakatifu. Kumbe hata nyumbani kwa Baba Mtakatifu hakuna mapadi wa kutosha. Tunampelekea kutoka huku Moshi. Tunampelekea. Yaani sasa kwa kweli ni heshima kubwa sana. Lakini kama alivyosema pia mkuu wa shirika la Wakonsolata, imetoka katika hii bustani ya Moshi. Bustani ya Moshi ni ya kimisionari. Yaani na mpaka kule Colombia, mpaka Argentina, utaenda uende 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 uende, utabadilisha ndege. Unaenda wapi? Colombia. Tunawapelekea. Wametoka hapa. Sasa jamani, ukiwa na vyaelea imetokana na imani ya wazazi wetu, sala, uaminifu kamili katika maisha ya ndoa, malezi katika familia, sadaka hizo. Mungu haiti kwenye mafamilia ambayo kila siku wanapigana kwa machupa ya bia. Mungu haiti sokoni au kwenye mabaa, anaita kwenye hizo familia zinazokumbatia msalaba wa Bwana katika maisha ya ndoa, maisha ya familia, zinazoadhimisha mateso pamoja na Kristo wa msalaba. Sala, imani ndio matokeo yake haya. Sasa tuangalie pia, turudi huko kwenye familia tuone kulivyo sasa hivi. Mapadi tulioko kwenye maparukia tunaomba sana. Tunaomba sana jimbo la Moshi, tukifikia mahali tukikosa vitu kama hivi tutasononeka, tutakwisha kabisa, maana hatujafahamu nje ya haya tunayoona hapa. Lakini tusiposali na kufanya toba, kuanguka magotini na kufanya mabadiliko, tutaona ukame ambao yani haungepaswa kuwepo. Ni kwa sababu ya kuchezea maisha ya familia, maisha ya ndoa, maisha ya sala, maisha ya malezi, sadaka. Kumbe ndugu zangu, Kweli tupate somo. Yaani hawa watoto wanatuwakilisha mbali hivyo, wanatoka hapa kwetu na wengine wanakuja na wengine, na kama alivyosema wako wengi. Ndugu zangu, hilo tusahau kumshukuru Mungu na tusahau tena kujiuliza tufanye nini zaidi ili tuweze kuendelea kumpendeza Mungu. Moshi endelee kwani bustani ya kimisionari. Mungu apige hapo hodi tena na tena. Hilo linahitaji tulifanyie kazi. Ninapenda niwashukuru wote kabisa kwa uvumilivu wenu katika liturujia refu lakini safi sana na takatifu inayoguza mioyo. Asanteni sana. Naomba tujipongeze wote. Napenda niwashukuru sana hawa mapadi wetu wapya. Yaani vijana mko vizuri. Mko vizuri kabisa. Yaani hata liturujia inapendeza jinsi ambavyo mnavyoonekana vizuri, mnavyofanya yale mazoezi tulivyofanya jana tangu asubuhi mpaka jioni, mnafanya kila kitu vizuri. Na hivi mtaona kwenye picha mlivyopendeza, maana yaani mnafanya vitu vizuri kama huo wito wenu pia ulivyo vizuri, na tunavyowatazamia huko kwenye maeneo ya utume utakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa kweli matumaini yetu kwenu ni makubwa sana. Na makubwa sana, na tunaomba iendelee kuwa makubwa. Tuwapongeze hawa vijana wetu walikuwa mapadi. Basi ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kufanya kazi. Tuendelee kufanya kazi usiku na mchana ili zawadi za namna hii ziendelee kumea, ziendelee kutokea katika kanisa takatifu, na hasa hasa katika la Moshi, hapa katika kanisa la Moshi ambapo kwa siku nyingi Mwenyezi Mungu amependezwa nako. Tuendelee kumkaribisha Kristo mahali hapo. Basi tumalizie kwa kuwaomba mapadri. Mapadri, tulikuwa tumetangaza tarehe 16 tungekuwa na kikao cha mapadi wote wote kabisa kwa ajili ya kujifunza zaidi juu ya sera, juu ya ile policy ya child protection. Baba Mtakatifu anaidai mapadi. Baba Mtakatifu anaidai na sisi hatujapeleka kwake, na hata hapa Tanzania ni kati ya majimbo machache tuliyobaki hatujapeleka. Sasa tulikuwa tumepanga hapo tarehe 16 bila kufahamu kwamba hawa vijana wetu mapadi wapya misa zao zinaanza kesho, kwa kweli zinaendelea mpaka karibu mwisho wa mwezi. Sasa kile kikao cha mapadi kilivyo, hakuna padi anayepaswa kubaki nyumbani. Baba Mtakatifu anaagiza kwamba wote tuelewe tunajifunza kitu gani, na tutakapoweka sahihi ya wale wana mapadi wote wa jimbo na askofu akiwapo, tuweze kuelewa kwamba tumeweka sahihi juu ya nini. Na hivi sasa tukiendelea kuwa na kile kikao cha tarehe 16, hawa vijana wetu wanaoadhimisha misa za shukrani kwa kweli watabaki wenyewe, na hatutaki waanze kujiona kwamba hatuwapendi, waanze kuwa na huzuni. Kwa hiyo mapadi tumeondoa ile siku sasa, ili hawa mapadi wapya waendelee kufanya sherehe zao za kumshukuru Mungu pamoja na wazazi wao na wana parukia kwa uhuru. Na mambo yalivyo, hatuwezi hata kusema kwamba turudishe tarehe 17 au tarehe 20, wana misa mfululizo za wanashirika za wao wenyewe. Kwa hiyo sasa inabakia tu ile tarehe 30. Ilikuwa ni siku ya pili ya kukutana mapadi wote, tufanye kitu hicho hicho na tumalizie. Lakini sasa nimeomba wale wataalamu tufanye sasa ya kwanza. Siku ya kwanza sasa itakuwa ni ile siku ya tarehe 30, 16 hakuna, tutafanya 30 mwezi huu. Lakini mapadri ni waombe tufanye sadaka, sadaka nzuri. Tarehe 3 Septemba turudi tena wote tuweze kumalizia na kazi sasa ya kutengeneza hicho kitu iweze kufanyika. Tusipofanya hivyo, mwezi wa 9 ni mwezi wa ritiriti, wote tuko ritiriti tangu mwanzo mpaka mwisho. Kumbe unaona tumeweka pale tarehe 3, maana tarehe 5 tunaanza mafungo ya mapadi na naenda mpaka tarehe 4 mwezi, mpaka tarehe 2 mwezi wa 10. Hakuna nafasi hapo katikati wakati ambao tunaweza kukutana mapadi wote. Kumbe mapadi niwaombe sana tutoe hiyo sadaka nzuri tarehe 3, turudi tena siku ya pili. Alafu tuombe huku jimboni. Ningeomba, mnaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini kina maana sana, hasa kwenye ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa dunia, secularism. Ningewaomba mapadi na waamini wote, hizo parukia zetu zitajwe kwa jina la mtakatifu kadiri inavyowezekana. Hii ya kusema parukia tu, parukia ya Uchira, mimi ni paroko wa parukia ya Uchira, parukia ya Uchira, parukia ya Himo, parukia ya Hai. Kwa nini?
Tuseme parukia Bikira Maria Mama, parukia Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Uchira, parukia Familia Takatifu Hai, parukia Watakatifu Malaika Wakuu Himo. Lakini nasema tu Himo, parukia Himo, parukia Uchira. Uchira wanauza ngozi, wanauza hey, kwa nini wanauza ngozi? Kuna wezi pale kweli, kwa nini tu? Kwa hiyo naomba hiyo ifutike. Tunapotaja haya majina ya watakatifu katika parukia zetu na mashule yetu na mavyuo vyetu, maana yake nini? Tunataka yule mtakatifu pale, yani kwanza tumwangalie zile fadhila zake ziwe ni za kwetu, zipambe shule yetu, zipambe parukia yetu. Kwa nini jamani? Parukia ina jina zuri kweli, parukia ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu Olele, lakini mtasikia parukia Olele, Olele, Lego, Olele. Sasa kuna shida gani? Tunaogopa nini? Kwa hiyo ni waombe kuanzia tangu sasa. Mimi sitaji padri ananiambia kwamba unajua mimi ni paroko wa njia panda. Njia panda? Njia panda ni wapi? Njia panda. Sasa nao utapanda njia tu. Mimi nataka nisikie mimi ni paroko wa parukia ya jina takatifu la Yesu njia. Aha, jina takatifu la Yesu lina nguvu. Hawezi kukupandisha fadha. Yaani hata kama yakija wanaweza kubadilisha njia, hawezi kuondoka hapa. Jina takatifu la Yesu likitajwa tu, yaani watu wote wanakuwa magotini. Jina takatifu la Yesu. Kwa hiyo haya majina hayo, nimetoka Kitasha, paroko wa Kitasha. Paroko wa Kitasha maana yake nini? Paroko wa wapi? Paroko wa parukia ya huruma ya Mungu Kitasha. Kwa hiyo tuachane Kitasha. Kitasha ni mimi wakati mwingine nilikuwa nasema ni Kitasa. Kumbe sio Kitasa, ni Kitasha. Kumbe naomba kweli tuache mchezo, tuko kwenye ulimwengu mbaya. Ulimwengu mbaya, na hawa watakatifu kama hatuwataji, halafu huko mbinguni tunakwenda tunamwambia Mama Bikira Maria, wewe Mtakatifu Augustino, yani wewe ulikuwa somo letu, halafu hata utuangalie sema kwani mlikuwa mnanitaja huko Makomu? Si kwani nimesikia jina langu? Nilikuwa nasikia tu parukia Makomu, Makomu, Marango, Marango, Makomu. Kwani kwa hiyo wanakuacha hapo. Kwa hiyo hawa watakatifu ni wa maana sana. Niwaombe sana mapadi. Tuanze na sisi mapadi na watawa na Wakristo wote. Tuite kwa watakatifu. Tuanze na watakatifu na tuwaombe, watuombee na tujitahidi. Yaani hiyo parukia, hiyo shule, zile fadhila za yule mtakatifu zitawale. Tusali misa mara kwa mara kwa ajili ya Mtakatifu Andrea, kikavu chini. Unaposema kikavu chini, yaani naogopa unaweza kwenda kienda pale kikavu chini hata maji hakuna. Mimi paroko wa kikavu chini, kikavu chini, maana nimeshakwambia pale ni kavu tu, yani hakuna hata maji, kavu. Lakini Mtakatifu Andrea utakwenda tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba kuanzia tangu sasa tujitahidi, kuanzia na sima padi.
Pigeni magoti sasa kwa ajili ya kupokea baraka.
It is a very special word to you, our dear, dear, dear friends from America, Mama Tio and Linda. We appreciate very much your personal presence here, your presence. We are receiving a lot of greetings and a lot of good things from you. However, your personal presence means a lot. Thank you very much for being here today. Makofi na vigelegele kwao. Bwana awe nanyi. Mungu aliye mwasisi na kiongozi wa kanisa awategemeze kwa neema yake ya siku zote, ili mtimize wajibu za kipadi kwa moyo mwaminifu. Mungu awafanyie muwe watumishi na mashahidi wa upendo wa ukweli wa kimungu hapa duniani na wahudumu waaminifu wa upatanisho. Mungu awafanyie muwe wachungaji halisi wanaowapatia waamini mkate wenye uzima na neno la uzima, ili wakuwe katika umoja wa mwili wa Kristo. Nyinyi nyote mlio hapa wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.